Kwa majina ni Andrew Mwangi, director wa Narok Line Services. Hivi sasa hii ningeweza kushukuru serikali yetu imeweza kutoa maofisa wake wote wa NTSA kwa barabara. Nafikiria mwaka uliopita kutoka mwezi wa 8 mpaka wa Disemba tumepoteza watu 4,400 ama na 500. Sasa jana tuliona kulikuwa na accident mingi imepoteza watu wengi Naivasha na kwingine. Leo kumekuwa na accident zingine. Sasa kama kampuni ya Narok Line tungetuma rambirambi zetu na pole nyingi sana kwa wale jamaa ama jamii imepoteza watu. Kwa hivyo sasa ningeuliza pole zetu ziwafikie na pole mingi sana, na tuweze kuangalia magari na kufuata sheria za serikali na sheria za barabara. Hao watu tu, sahii ukiangalia kama wale watu ambao walikufa jana ni watu ambao wametegemewa, ni watu ambao hata wengine hawako wameoa, watu na watoto wengi sana, ni watu tulikuwa tunawahitaji. Nafikiria kuanzia mwaka uliopita, kuanzia Januari mwaka uliopita mpaka Disemba sasa tumepoteza watu wengi sana, watu 4,500. Hawa ni watu wengi sana, na ni aibu kubwa sana kwa nchi yetu kupoteza watu kama hiyo, na labda makosa iliyotokea labda ni ya dereva ama ni ya gari na labda mambo kama hiyo. Sasa saa hii mwaka ni mpya, na leo ukiangalia kuanzia mwaka saa hii tufungua mwaka na sasa accident mingi imepotea. Tungeomba tu kwa heshima kampuni zote ziweze kuangalia magari na madereva. Kama dereva anasikia usingizi, afadhali asimamishe, apeleke gari police station, asimamishe hapo, alale, apigie kampuni simu, gari ingine ikuje ichukue hao watu, kuliko kupeleka watu na usingizi halafu upoteze watu. Kwa hivyo sasa tungeomba serikali iweze kuangalia na wale watu askari wanapelekwa barabara, wachane na pesa. Pesa hii ndio imefanya tupoteze watu wengi. Hii pesa shilingi 100, 200, 300 tumepoteza watu wengi. Naona kama jana kuna gari ilifanya accident hapa Naivasha na labda ilikuwa makosa ya driver. Ningeuliza tu kwa heshima ya wale abiria wamebebwa, ukiona driver anayubayuba kwa barabara ama anasinzia, gari hizo zote, hakuna gari ambayo haina namba ya kampuni ama ya head office, ipige simu ndio hiyo gari iweze kusimamishwa pahali yoyote, isije ikalete mambo, ndio tutume gari ingine. Kwa hivyo kitu kama hiyo ikitokea, abiria, hata abiria tunauliza, ukiona ule dereva, wewe abiria tunajua ni wengi sana madereva, ukiona ule dereva anayubayuba kwa barabara, msimamishe na uchukue namba zile ziko kwa kando, piga kwa head office, tutume gari ingine, na msikubali hiyo gari itoke hapo, ndio tuweze kuzuia ajali kama hiyo iliyotokea jana na juzi na yenye inatokea leo.
Magari mbili nane kwa moja. Ile gari mbili la chini.